Mimi nimpongeze sana Waziri Mkuu Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba, kaja kutuambia, na hapa lazima tuungane naye tuvipongeze vyombo vya ulinzi na usalama. Wameshagundua kwamba kuna watu wameshaingia nchini kuja kupiga waandamanaji ili je ionekane ni serikali. Yaani kuna watu wamesijua wametoka wapi, ila wameshaingia nchini. Na kuna watu wanawalipa vijana fedha ili waandamane, wafanye vurugu. Sasa wajibu wa serikali ikishawajua hao wanaofanya hayo mambo hayo ni kudhibiti. Ndio wajibu wa serikali. Na wanapofanya udhibiti sio kuzuia haki za watu wengine ambazo zimetajwa kwenye katiba. Kwa mfano, hivi mtu anavukaje mpaka pale anaingia ndani hapa kuja kujiandaa kupiga watu watakaoandamana siku hiyo? Mkuu wa uhamiaji Anna Makakala yuko wapi wakati huo? Mkuu wa mipaka anayesimamia mipaka wa jeshi la uhamiaji Samuel Mairani yuko wapi? Watu wanavuka wanakuja kujipanga huku, wanasubiri kuja kuleta vurugu. Kwa mimi nilidhani kama tayari serikali imeshagundua kwamba kuna watu wamevuka wameingia, kuna watu wanawalipa hela vijana waandamane. Kumlipa mtu hela kwa ajili ya kwenda kufanya kazi haramu ni rushwa. Nilitarajia sasa hivi TAKUKURU hiyo imeshatukamatia watu kibao na wako mahakamani, kwa sababu hamna mtu mwenye kinga. Ukisoma kinga dhidi ya uhalifu, hakuna mtu mwenye kinga dhidi ya uhalifu. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza inasema watoto ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo ukifanya kosa, ikithibitika umefanya kosa, unastahili kuadhibiwa. Kwa hiyo wajibu wa serikali kwenye kujibu hilo swali ni serikali inapaswa kushughulika na wale ambao wamejiandaa kufanya vurugu. Na hakuna mtu yoyote hapa anayesema kwamba vurugu zifanyike, kwa sababu zikifanyika vurugu hapa amani itatoweka. Na ikitoweka hakuna atakayeweza kufanya shughuli zake kama ambavyo anazifanya sasa hivi. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuhakikisha swala hili la usalama, ulinzi na nini, ingawa limekasimiwa kikatiba na kisheria kwa baadhi ya vyombo, lakini kama mwananchi mmoja mmoja kwenye kutekeleza sheria na kuheshimu sheria unapaswa kuchukua hatua tahadhari. Kwa mfano hatua kutoa taarifa kwenye vyombo, jamani, kuna watu wanavuka mpaka pale wanaingia, hawa sio Watanzania, wanakuja kufanya vurugu. Umetimiza wajibu wako. Sasa tayari tumeshaenda mbele kama taifa hatua moja, tumeshajua kuna watu wameshaingia. Hivi watu wanaingiaje na uhamiaji bado wapo kazini? Watu wanaingiaje? Kwa sababu huvuki mpaka pale mpaka tukukague passport, mpaka utuambie wewe unakuja kufanya nini hapa, mwenyeji wako ni nani, tujue yote hayo. Na tukiona kwamba huna maelezo yaliyonyooka, hatukuruhusu kuvuka mpaka. Vyombo vyote vya ulinzi viko kwenye mipaka yetu yote. Nenda airport utawakuta, nenda sijui wapi wapi utawakuta, kote utawakuta. Sasa leo wamevuka, wameshaingia, wanasubiri kuja kufanya vurugu. Haiwezekani. Ni lazima watu wadhibitiwe. Na kama kuna mtendaji anashindwa kuwadhibiti hao watu, yeye ndio awajibike. Kwa hiyo lazima mstari uchorwe wa watu wema wanaojiandaa kwenda kufurahia haki zao za kikatiba. Labda hizo haki umuziwe hazipo. Kwa mfano haki ya maandamano imetajwa kwenye ibara ya 20 ya katiba ya Tanzania. Imetajwa kabisa hapa. Na sisi wote tumetakiwa kuiheshimu hii katiba, kuilinda. Sasa leo unaposema hakuna kuandamana, kuna usalama hamna. Mbona hatujamsikia rais akitangaza? Mbona hatujalisikia bunge likijadili hilo azimio lililopelekwa bungeni na rais kwamba nchi haipo kwenye hali nzuri? Mbona hatujasikia hayo yote? Yaani uhalali wa hilo tangazo lenu, uhalali wa hilo swala mnasema kwamba sio usalama hakuna. Uhalali wake tunaupimaje sasa? Ukweli wake sisi tunaujuaje? Kwa sababu serikali iliyoko madarakani hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha siasa kama ilivyo Chadema. Yaani tofauti ya Chadema, ACT na CCM ni kwamba CCM wenyewe ina serikali. Na CCM kama chama cha siasa inatumia serikali yake kuhakikisha yenyewe haiondoki madarakani. Kwa hiyo inaweza ikawa inakuja na hizi mbinu na wanatumia polisi, na sio mara ya kwanza polisi kutumika. Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Jakaya Kikwete amewahi kusema kabisa, msiwe mnategemea CCM, msiwe mnategemea polisi kwenye kufanya siasa, ipo siku tutashindwa.